Hata hivyo, akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mmoja wa viongozi wa UKAWA Bwana James Mbatia amewataka wananchi wanaotaka mabadiliko kutokatishwa tamaa na changamoto hizo, kwani zinafanywa kwa lengo la kujaribu kudhoofisha vuguvugu la mabadiliko, jambo ambalo halitafanikiwa.
Tumefuata taratibu zote na tunaenda kuzindulia Jangwani baada ya kunyimwa uwanja wa Taifa. Hawataki tutumie Jangwani. Mamlaka inayohusika ya manispaa ya Ilala imepewa taarifa, ikakubali kwamba basi tupeleke barua, barua ikapelekwa. Kama tunataka tulipie, wanasema hapana, uwanja huo umeshapewa mtu mwingine. Sasa huyo mtu mwingine nani? Hawataki kusema ni nani. Tuambieni basi sisi waungwana tuongee na huyo mtu mwingine ili tuelewane sisi au tujue ni nani kama ni kweli. Hawataki kusema, isipokuwa umeshachukuliwa mtu mwingine, uwanja hautakiwi kutumiwa na UKAWA.
Aidha, Mheshimiwa Mbatia pia akalalamikia ukiukwaji wa taratibu za kufanya kampeni.
Kampeni sasa rasmi zimeanza. Mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa anajulia watu hali. Leo alitakiwa akaangalia hospitali, hali ya hospitali ziko namna gani, anazuiliwa. Samia Suluhu, mgombea mwenza wa Chama Dola cha Mapinduzi, jana alikuwa Huruma hospitali, kwenye hospitali hizo hizo akiwa anakagua, hakuzuiliwa.
Kwa nyakati tofauti, baadhi ya viongozi wa idara zinazolalamikiwa akiwemo Bwana Paul Chagonja kutoka Jeshi la Polisi na Jaji Mkwawa kutoka Tume ya Uchaguzi, nao wakazungumzia malalamiko hayo.
Lakini siku zote hata katika michezo ya kawaida ya mpira tu, timu inayofungwa, refa bwana amependelea, amefanya nini, hakukosekani kitu ambacho kitatolewa kama sababu. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba kila mtu akitekeleza wajibu wake hakuna haja ya kulaumiana. Na kama mtu atachofanyiwa atafanya fujo au chama kitafanya kitu kinyume, lazima hatua ichukuliwe.
Wote wanaohusika wadau, hususan vyama vya siasa, watazingatia maadili ambayo wao wenyewe waliyasaini, na nimekuja nayo hapa, inaitwa maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2015, ambako huko wanakatazwa wasifanye mambo ambayo hatima yake ni kuleta uvunjaji wa amani. Hatutarajii kwenye kampeni watu watumie lugha ambazo hatima yake ni kuleta uvunjaji wa amani.
Jaji Mkwawa pia anazungumzia hofu iliyoanza kujengeka ya wizi wa kura wakati wa uchaguzi.
Mimi huwa najiuliza, hizo kura zinaibiwa wakati gani? Kwani unakwenda unaandikisha na unatumbukiza kura yako kwenye sanduku, mnahesabu kuona nani kapata nini, na matokeo wote mnayafahamu na huwa yanabandikwa nje. Binafsi sifahamu sheria ambayo inakataza kubandika matokeo ya rais na kila kitu, sifahamu. Sasa kama hilo linafanywa, basi huu ni ulegevu wa wale wasimamiaji.
Akizungumza kwa njia ya simu kuhusu malalamiko ya UKAWA kunyimwa kutumia uwanja wa Jangwani, mkurugenzi wa manispaa ya Ilala amesema hana taarifa rasmi za mabadiliko ya matumizi ya uwanja huo.
Nasema mimi niko Arusha kwenye mkutano, sijajua hali ya Dar es Salaam ikoje. Ndio maana nashindwa kusema chochote kwa sababu niko Arusha.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Asraji Mvungi, ITV.